Kwingineko, shirika la Al Muslimah liliandaa hafla yake ya nne ya maonyesho ya nguo za kina mama wa Kiislamu katika ukumbi wa Sarit Center hapa jijini Nairobi. Hafla hiyo iliwavutia wanawake wengi na hata wafanyabiashara hususan wa Kiislamu wanaovutiwa na mavazi maalum. Hata hivyo, wengi walijitokeza kununua na hata kujifunza mengi kuhusu nguo za aina hiyo. Saida Swaleh anaarifu zaidi.
Yalikuwa maonyesho maalum ya wanawake wa Kiislamu kuonyesha mavazi na ulimbwende wa kisasa. Mabinti wakiwa wamevishwa nguo za aina ainati zinazoambatana na jinsi wanawake wa Kiislamu wanavyostahili kuvaa.
They've come out in big numbers, they've come out as vendors, they've come out as the audience, they've come out as giving things to help the show grow. So it is for the past 4 years, we've seen a very big growth.
This is our second time to exhibit here. We meet a different niche of clientele who we've actually done quite a bit of work for. So it's been a very interesting experience for us.
Ni maonyesho yaliyoandaliwa na Al Muslimah Foundation kujaribu kuleta pamoja watu kutoka sekta ya mavazi na mapambo ili kuuza na kuwa sehemu ya kutangaza bidhaa na huduma za mashirika tofauti.
It's amazing what they've done with their fashion, because they are mixing a bit of African fashion, Muslim clothes, a bit of Indian, a bit of Nubian, and have created a fashion industry that is not like anything that we normally see in the European magazines, Vogue and the others.
Ikiwa ni hafla ya nne ya aina hii inayofanyika mara moja kwa mwaka, ilivutia wafanyabiashara zaidi ya 200 na kuweza kuwa kivutio kwa wasichana wakubwa kwa wadogo wanaovutiwa na ulimbwende wa aina hii. Saida Swaleh, KTN News.